Ambalo lilianza wiki mbili zilizopita. Wiki ya kwanza Mchungaji Chuku alinishikia, na mimi Jumapili iliyopita nikaendelea kwa sehemu, na leo tunaendelea. Haleluya! Tunaendelea kuangalia kwa kichwa cha somo kinachosema tumelipiwa deni. Haleluya! Na somo letu linasimama katika kitabu kile cha Mathayo. Haleluya! Mathayo 6:12. Utusamehe deni zetu. Haleluya. Mathayo 6:12. Sitapita sana huko nyuma tulikotoka, maana wengi tuliokuwepo Jumapili wote tuko. Haleluya. Tumeona kwamba kwa sehemu kubwa kwa safari ya Yesu Kristo kuja duniani ni kwa ajili ya kumlipia mwanadamu deni haswa la dhambi, la kumrudisha kwenye himaya yake aliyopoteza kwanza, lakini pia ya vitu vingi ambavyo mwanadamu ambavyo Mungu alimuumba navyo kwavyo, akamkirimia, akampa kuviishi, kuvifanya, akavipoteza umiliki wake, akamkabidhi adui ambaye ni Shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu akapoteza uhuru wake kabisa na Mungu, akapoteza uhuru wake wa kila kitu, yale yote ambayo Mungu alikuwa amekusudia tangu mwanzo, kutokufa, kutokuwa na magonjwa, kutokuhangaika na kupambana sana. Mwanadamu kwa kujaribiwa na Ibilisi, tukaona akaviuza vyote, akavitoa mikononi mwa adui. Ikawa kuvipata lazima kwanza upambane na adui vya kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili urudi at least kwenye ile nafasi kidogo, ile sehemu ambayo Mungu alikuumba nayo, usiwe na maradhi. Ikawa sasa ni adui anapojisikia yeye kuachilia maradhi juu yako ni juu yake. Haleluya. Kukufanya anavyotaka yeye, ikawa ni juu yake. Haleluya. Kukufanya leo upate, kesho usipate, leo umwe, kesho hivyo, ikawa iko juu ya uweza wake. Lakini baada ya mwanadamu mwenyewe kujaribiwa na jaribu kumshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Kristo anakuja, anaanza safari ya maisha ulimwenguni, anakaa kwenye tumbo la mwanamke kama mimi na wewe tulivyokaa. Haleluya. Akazaliwa, akaishi, akayaishi yote. Ilipofika miaka 30 pale, umri sasa wa kuanza kuingia kazini, tunaona anaanza sasa kulipa moja baada ya nyingine, ili kwa kila atakayemwamini Kristo yale ambayo aliyapoteza tangu bustani ya Eden yaweze kurudi kwenye himaya yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio Jumapili nikasema Biblia inaposema kwamba utusamee deni zetu. Haleluya. Maana ni vingi, sio deni la dhambi tu. Haleluya. Ni madeni ya kila kitu Yesu amelipa kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Hakuyapitia yale kwa bahati mbaya. Alikuwa ananilipia, alikuwa anakulipia ili usiwe tena mtumwa chini ya hilo. Haleluya. Ili usiwe tena mtumwa chini ya kongwa la magonjwa, usiwe mtumwa tena chini ya kongwa la kuonewa, usiwe mwoga tena katikati ya vikao vya ibilisi na maajenti wake. Haleluya. Atokeze msaada mahali ambako unahitaji msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaangalia kipengele cha kwanza ilikuwa ni Yesu kutulipia yale majaribu. Tunaona kabla ya kuanza kazi akajaribiwa na Ibilisi, akafunga siku 40 akipambana. Haleluya. Akifunga siku 40 nyikani, anapambana kushughulika na jaribu ambalo limwangusha mwanadamu katika bustani ya Eden. Haleluya. Akashinda, akatushindia. Na sisi kwetu leo tuna uwezo wa kushinda majaribu kwa sababu Kristo alitushindia. Haleluya. Amen. Baada ya kulishughulikia hilo, tukaona jambo la pili. Sasa baada ya Yesu mission kuona kuikamilisha ile mission ya kumkomboa mwanadamu sasa na kumuhitimishia yote, anakwenda kuhitimisha kwa kifo Cha msalaba, anapokwenda kugomolewa msalabani, Biblia inasema akazivua enzi, si ndio eh? Akaenda kwa mikogo akishangilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakwenda kwenye msalaba akishangilia, sababu anajua anakwenda kumkabidhi mwanadamu ushindi kamili wa maisha yake ya kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwenda kumkabidhi package iliyojaa ushindi usiokuwa wa kawaida tena mbele ya adui ambaye alikuwa mbele yake hana ujasiri tena. Haleluya. Na hapo ndipo nilipoishia Jumapili iliyopita, tutaanzia hapo. Tutaanzia hapo. Hebu tuone ni namna gani Kristo ameweza kupambana na kila jambo linalopita kwenye maisha yetu. Haleluya. Ukiangalia katika kitabu kile cha Marko 15 mstari ule wa kwanza, tutaangalia kwa mfano pia leo ya watu kadha wa kadha. Marko 15 mstari ule wa kwanza, utaona pale wakati sasa Kristo anakwenda kukabili msalaba, cha kwanza kabisa kinachofanyika, hawakumpeleka tu hivi hivi. Haleluya. Biblia inasema mara kulipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani walifanya shauri. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na wazee na waandishi na baraza zima, wakamfunga Yesu, wakamchukua, wakamleta mbele ya Pilato. Bwana Yesu asifiwe sana. Panapo tunaanzia wapi? Wanaanzia katikati ya baraza kuanza kumtafutia mashtaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tupate sasa kwenda kutimiza lile ambalo tumelikusudia kwa ajili yake. Tunaanzia hapo, tunamwekea baraza, tunamwekea vikao, ili kutoka hapo kwenye vikao, kutoka kwenye hiyo baraza, tupate sababu ya kumshtaki, na tutakapopata sababu ya kumshtaki tuweze kummaliza kabisa na habari zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Jumapili nikasema hawakujua wakati wanafanya hayo, kumbe Yesu yuko kwenye mission. Bwana Yesu asifiwe sana. Akijua kabisa kwamba wako watu wangu ambao adui amewawekea vikao, kawawekea mabaraza mbalimbali, na katika hao pasipo wao kujua, Bwana Yesu asifiwe sana, maisha yao yakaharibiwa. Haleluya. Maisha yao yakaharibiwa. Na kwamba kuna watu sasa hivi wamekaa kwa ajili ya kazi ulionayo, kwa ajili tu ya ndoa yako. Kuna watu wanakaa vikao na mabaraza kwa ajili ya hiyo ndoa tu. Wanatamani leo kesho wakuone hauko kwenye hiyo nafasi. Haleluya. Na wewe haujui kabisa. Haujui kabisa, wanakaa kwa ajili yako, wanakukalia mabaraza, wanakuwekea mashauri. Inakuwaje leo hii? Ona leo Mama Devi ameweza kununua tenga la nyanya, ameweka gengeni kwake. Si unanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini Yesu aliyajua hayo kwamba kuna nyakati pia watu wake, watoto wake watayapitia hayo. Kwa hiyo Yesu kukubali kuwekwa baraza, kukubali kukatiwa mashauri, ili mimi na wewe leo wakae wakusanyane vya kutosha, waandae mashauri ya kutosha kwa ajili yako, wakijua wanapofanya viti na uondolewe kwenye nafasi hiyo uliyoko kazini, wakuondoe kwenye hiyo ndoa. Lakini naomba nikwambie asubuhi ya leo, Kristo aliwekwa vikao kwa ajili yako, aliwekwa kwenye mabaraza kwa ajili yako, ili mimi na wewe leo wanapokaa tujue kabisa kuna mtu alikalishwa kwa ajili yetu na alishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Isikusumbue, isikutishe. Nataka tuangalie mifano kadhaa hapa. Tumwangalie mtu wa kwanza anaitwa Yusufu. Lakini sio Yusufu wa JCC, sio Yusufu wa Frank. Haleluya. Ukisoma tutaangalia mifano ya watu kama wawili watatu kwenye Biblia. Agano la Kale. Tunajua Yusufu aliishi kabla ya Agano Jipya, si ndio? Amen.
Na Yusufu ukisoma habari zake katika kitabu kile cha Mwanzo 37 utazipata habari za Yusufu. Mimi nitasoma mistari michache sana, lakini ukiweza kupata muda soma tu ile Mwanzo 37 yote. Mwanzo 37, nataka tumwangalie mtu mmoja anaitwa Yusufu. Nitaanzia mimi mstari wa 5, nasoma kwa haraka sana mpaka ule wa 20, lakini ngoja nitaangalia nitakapoishia. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo 37 kuanzia mstari wa 5. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini Yusufu hana habari kama ndugu zake tena wa damu, wako kwenye kiuno hiki kimoja, hajui.
Kimoja.
Anaona wa ndugu, huyu ni kaka yangu, naweza kumweleza la kwangu. Haleluya.
Amina.
Naweza kumwambia jambo langu, naweza kumwambia shida yangu, la kwake ni la kwangu. Haleluya.
Amina.
Anaweza kunishauri, anaweza kunibeba, anaweza kunipa msaada. Yusufu anawaambia ndugu zake habari za ndoto ambazo alikuwa akiota, lakini ndugu zake wao wakawa wanamchukia pasi Yusufu kujua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Haleluya.
Amina.
Nitaruka kidogo kwa ajili ya muda haraka haraka. Tunajua hiyo habari, iko kitaka tukione hapo. Biblia inasema mstari wa 9, akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hajui kama anayowaambia ndugu zake yanawakera, hawatamani, hawamfurahii. Haleluya.
Amina.
Hawapendi. Haleluya. Mara ya pili anawaambia, angalieni, nimeota ndoto nyingine, natazama jua na mwezi na nyota 11 zinaniinamia. Haleluya.
Amina.
Hii anawaambia, akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea. Sikiliza, Bwana Yesu asifiwe sana. Ya ndoto ya kwanza anawaambia tu ndugu zake. Ndoto ya pili anawaambia ndugu zake na baba yake pia. Na baba anamkemea. Huyu ni baba mzazi. Unafikiri baba atakutia wewe, mwanangu nakuombea, mwanangu shika kazi, mwanangu wewe ni wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katikati ya ndoto anayoota, anapoota ndoto ya pili, baba yake pia anatumika, anamkemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamkemea akamwambia, ni ndoto gani uliota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Haya maneno kama kitu ambacho hakiwezekani, siwezi. Mtoto nimekuzaa mwenyewe, unaniambia habari gani? Baba akamkemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na baada ya baba kumkemea, sikiliza mstari wa 12, ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yao huko Shekemu. Sikiliza. Israeli akamwambia Yusufu, ambaye ni Yakobo sasa huyu, Israeli akamwambia Yusufu, je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu? Njoo nikutume kwao. Akamwambia, mimi hapa. Haleluya. Yusufu ana upendo na ndugu zake, wameenda kuchunga kondoo huko Shekemu. Baba anamuita ndugu ambao Yusufu amewashirikisha ndoto zake mara mbili, lakini wakamchukia, na Yusufu hajui. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu hajui hilo, anaendelea kuwapenda ndugu zake na kuonyesha upendo kwa ndugu zake. Anapotumwa na baba yake kuwapelekea chakula machungani, wala hakatai, kwa sababu anajua ni ndugu zangu nawapenda. Haleluya. Wala hakatai Yusufu, anakwenda, baba, niko hapa, niko tayari kwenda kwa ajili ya ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yusufu anakwenda. Israeli akamwambia Yusufu, akamwambia, enenda basi ukaone kama ndugu zako hawajambo na Salama, ukaniletee habari. Yusufu akampeleka kutoka bonde la Hebron akafika Shekemu. Sikiliza mstari wa 15. Mtu mmoja akamkuta, naye alikuwa anazunguka zunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, unatafuta nini? Yaani Yusufu amefika, anatafuta ndugu zake mahali ambapo baba amemwambia utawakuta, nenda Shekemu. Anafika kwenye nyika Shekemu, hawaoni ndugu zake, lakini hakati tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea kuwatafuta huku na kule mpaka niwapate, maana baba anataka kujua habari zao kwamba wako salama na kundi liko salama. Siwezi kurudi bila majibu yaliyoeleweka kwa baba. Yusufu anahangaika nyikani, kuna mtu anamwambia unatafuta nini? Na kuona hapa muda mrefu unakwenda unarudi. Haleluya. Unapandisha unashuka, unatafuta nini kijana? Anamuuliza Yusufu hakati tamaa mpaka niwapate ndugu zangu, ambaye Yusufu hajui kama ndugu zangu hao wananichukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajui kama ndugu zangu ninaowatafuta kwa gharama namna hii, na nimaliza nyika kwa ajili yao, wao hawaniwazii mema, wao wananiwazia tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Laiti angalijua mapema hivi Yusufu asingeenda, alipowakosa angerudi, angejua kwenda kutokea baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Na ilikuwa ni majibu yaliyoshikika kwa baba yake, nilikwenda Shekemu sikuwakuta, si ndio? Shekemu nilifika sikuwakuta, hawakuwepo. Na kweli hawakuwepo. Asingekuwa amesema uongo kwa baba yake. Tunaelewana? Lakini kwa upendo ulioko ndani ya moyo wake kwa ajili ya ndugu zake, akasema hapana, sitaishia Shekemu tu mpaka nijue wako wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema nawatafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali wanakochunga. Yule mtu akasema wametoka hapa. Haleluya. Maana niliwasikia wakisema twendeni Dothani. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake akawakuta huko Dothani. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo wa namna gani kwa ndugu zake? Alikoelekezwa wakute hawapo, anaambiwa hawapo Boko, wako Zumba. Haleluya. Lakini bado Yusufu anachukua hatua kwenda huko kuwafuatilia kwa upendo kabisa. Hajui kinachokwenda kutokea na kilichojaza moyo wa ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Juu yake akawakuta. Sikiliza mstari wa 18. Sikiliza mstari wa 18. Wakamwona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Haleluya. Yusufu anakwenda hajui, lakini alipomwona kwa mbali yule anakuja, wakasema bwana ndoto yule anakuja. Wakakaa shauri, ni ndugu wa damu hawa, wanakaa shauri kwa ajili ya Yusufu. Haleluya. Wanapokaa shauri juu ya Yusufu, ndugu wa damu wakamwona, wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana ndoto anakuja, haya twende tukamue na kumtupa katika birika mojawapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu hajui, hana habari. Yeye anakwenda tu, anaona ndugu zake anawafurahia. Kumbe wakati anawaendea tayari kuna shauri limeshatoka kwa ajili yake na hana habari. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baraza limekaa kwa ajili yake, hana habari. Anasonga tu kuwaendea, anaendelea tu kuwapata ndugu zake. Angalijua mapema angeishia njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunajua hiyo habari. Ruben ndugu yake anatokea kama kumuokoa, kumtetea, tusimuue, ni ndugu yetu wa damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumfanyie moja mbili, tunajua ile safari iliyoendelea hapo, wakamtupa kwenye birika, mara Waishmaeli wakapita wakamuuza, ni ndugu yao wa damu. Na Yusufu wala hatuambiwe akijitetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema ni kaka zangu, Ni ndugu zangu, mmeamua hili. Amen. Anaingia ndani ya birika, wanamuuza kwa Waishmaeli, anaona kwa macho, wakichukua vipande vya fedha wanamtoa kwa Waishmaeli, anakwenda huko, anakwenda mpaka kwa Potifa, mwisho wa siku gerezani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya yote tunaona Yusufu anakatiwa shauri na ndugu zake wa damu na hakujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hajui kwamba kuna ndugu hawamtaki wamuone zile ndoto zake zikitimia, hawataki aone kile alichokisema kinakuja kutimia, hawataki. Hivi nikuulize swali, mimi kwetu tulizaliwa saba, mmoja ametangulia, tuko sita. Hivi kufanikiwa kwa kakangu si kufanikiwa kwangu? Eh? Kufanikiwa kwa dadangu si kufanikiwa kwangu? Tunaelewana? Sasa hawa ni ndugu wa damu wa Yusufu. Hivi itakiwa sasa walikuwa kwanza kumtia moyo, acha tuiombee ndoto yako ili akitimia bado tutakuwa tunakusujudia, tutapata neema kwako. Lakini wao wakamchukia. Hatuko tayari. Ni aheri tuwe maskini, ni aheri tubaki tulivyo, ni aheri tuitwe hohehahe, lakini sio kwa ajili ya kukusujudia wewe baadaye. Hawa ni ndugu wa damu, wanakaa shauri kwa ajili ya ndugu yao asiyekujua, asiyekujua, ambaye ukifanikiwa wewe humsaidii kwa chochote, hana sehemu na mafanikio yako. Haleluya. Hana sehemu na mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tapita kwenye mfano wa pili haraka haraka, tutoke kwa Yusufu twende kwa Daudi afu tusonge mbele. Mfano wa Daudi tunapata katika kitabu cha Samueli wa kwanza, wakati tunaona Daudi na Sauli, ile 19 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Tunaona kwa habari ya Sauli naye akiweka shauri juu ya kutaka kumuua Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa kwanza, pita kwa haraka haraka kwa kusonga mbele. 19 mstari wa kwanza mpaka wa 7, lakini nitasoma ule wa kwanza tu kabla ya kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisha Sauli akasema na mwanawe Yonathani tena na watumishi wake wote kwamba wamuue Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Wamuue Daudi. Na Daudi naye hakujua. Bwana Yesu asifiwe. Na Daudi naye hakujua kwamba bwana wangu Sauli niliyemtetea katika vita ya Wafilisti naye alishindwa. Tunaelewana? Na uzoefu wote wa vita aliokuwa nao Sauli, nilifanyika msaada kwake wakati fulani na taifa alilokuwa akiliongoza. Wakati Mfilisti akilitukana jeshi la Bwana, akiwatukana majeshi ya Sauli, wakashindwa kuchomokea hapo. Daudi akafanyika msaada akiwa kijana mdogo, kijana mororo, anamwangusha Goliathi mbele ya macho ya Sauli akiona. Bwana Yesu asifiwe. Vita ya Daudi inaibukia hapo. Wakati anaimbwa Daudi, Sauli anachukia ndani, anaitisha baraza, anaitisha kikao, anamwita kijana wake Yonathani. Na lengo la kumwita Yonathani ni kwa sababu Yonathani, usiruhusu hao watu waimbe kwa sifa za namna hii kumsifia Daudi. Na nikitoka mimi kwenye hiki kitu unayepata ni wewe. Kwa hiyo angalia kwa makini, tunaelewana? Anajaribu kumlisha mtoto sumu kwamba kwa nini tumuue Daudi? Ni kwa sababu nikitoka kwenye hii nafasi mimi, unatakiwa kufuata hapa ni wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu sio mtu mzuri, tumuue. Wanamwekea baraza Daudi, wanamwekea shauri yeye na watumishi wake wamuue Daudi. Lakini Yonathani anaposikia anasema hapana. Ukisoma kuendelea hapo chini kama nilipokuandikia, anasema huyu mtu alikuwa mzuri kwa baba yangu, kuna mahali alimuokoa baba yangu na mkono wa Goliati kwa Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaruhusu, nitakwenda karibu ya Daudi, alafu ni karibu ya baba yangu, alafu jaribu kama kumsikia sikia Daudi nione atasemaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunapoendelea na somo, Mungu ataendelea kwa nini Bwana anayaruhusu haya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema wakati Daudi kuyapitia yote hayo, tunaona Sauli kana kwamba kama anajisifia sifia kwa mwanae Yonathani kwamba hapana, sitamuua, kweli amenitendea mema. Lakini kweli aliendelea kumtafuta Daudi amuue. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Zaburi 31:13, baada ya kupitia mateso yote hayo Daudi, tunaona aliyekuja kuandika kitabu cha Zaburi, tunapata majibu ya Daudi hapo kutokea kwa Sauli katika kitabu cha Zaburi 31 mstari wa 13. Biblia inasema, Zaburi 31:13, Biblia inasema, maana nimesikia masingizio ya wengi. Haleluya. Maana nimesikia masingizio ya wengi, hofu ziko pande zote. Waliposhauriana juu yangu, walifanya hila ili wauondoe uhai wangu. Huyu ni Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Walifanya shauri ili wauondoe uhai wangu. Haleluya. Huyu ni Daudi. Naweza tutaangalia mifano ya watu watatu kwa haraka haraka, hapo tuendelee. Tunaona shauri la kwanza anafanyiwa Yusufu na ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Shauri la pili Daudi na kiongozi wake Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Shauri la tatu nataka tuliangalie katika Agano Jipya sasa. Tayari Yesu ameshakuja. Yesu ameshakufa. Yesu ameshafufuka. Haleluya. Yesu ameshapaa. Tunamkuta mtumishi wa Mungu anaitwa Paulo. Haleluya. Matendo 23. Paulo, Matendo 23. Matendo ya Mitume sura ya 23. Utaisoma yote kwa wakati wako, lakini mimi nitasoma mistari michache, na mstari wa kwanza mpaka wa 35. Mimi nitasoma michache kama ambavyo nimeichagua. Nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa pili, nitaruka, nitasoma wa 11 mpaka wa 14. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasoma yote kwa wakati wako. Biblia inasema Paulo akawakazia macho watu wa baraza. Bwana Yesu asifiwe. Yuko kwenye baraza huyu naye wanamwandalia mashauri. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo akawakazia macho watu wa baraza akasema, ndugu zangu, mimi kwa dhamiri safi kabisa nimeishi mbele za Mungu hata leo hii. Mstari wa pili. Kuhani mkuu Anania akawaamuru wale waliosimama karibu naye wampige kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko kwenye baraza hapa Paulo. Kuna mashauri yanaandaliwa kwa ajili yake. Mstari wa 11 hadi wa 14. Biblia inasema usiku ule Bwana akasimama karibu naye akasema, uwe na moyo mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kama ulivyonishuhudia habari zangu Yerusalemu, imekupasa kunishuhudia hivyo hivyo Rumi nako. Haleluya. Mstari wa 12. Kulipopambauka, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo. Sikiliza. Wakajifunga kwa kiapo.
Baraza ilikuwa sio mchezo. Huyu shauri hiki kiapo hapo, wamesema wamekula kiapo, wamekula yamini, hapa tunaapizana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nao waliapiana hivyo, walipata zaidi ya watu 40. Mwambie jirani yako watu 40.
Watu 40.
Walikuwa watu wangapi?
40.
40. Mama anacheka. Yaani kuna katika ile baraza, katika ile jopo la kusema hapa, Paulo lazima afe, lazima tumuue, lazima aondoke mbele ya macho yetu, hatutaki kumwona tena kusikia habari zake. Wakajiapiza watu 40, hatuli kwa ajili yake. Kwa mtu huyu. Haleluya. Watu 40 wamekaa kikao awali kuhakikisha huyu mtu anaharibikiwa kabisa, anavurugukiwa kabisa, habaki jinsi alivyo, tumpoteze kabisa. Yaani kwenye nafasi alionayo kama ni hiyo ndoa, yaani Yesu, kuna mtu ananielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Cabinet ya watu 40 wanakaa kwa ajili ya mchungaji Frank, wanakaa kwa ajili ya Neema Swai, wanakaa kwa ajili ya Sara. Watu 40 awali kwa ajili yako hapo hujui. Au kubwa zaidi ni hatari mbaya zaidi hujui kwamba kuna watu wamejiapiza, wamekula kiapo, mpaka anaondoka hapa hata amiliki shilingi moja. Yaani mpaka anaondoka kwenye maisha haya, yaani huyu shilingi 10,000 kukaa ndani kwake aisikie kwenye ndoto, kuiona milioni 1 yaani hivi imekaa haina kazi, ataondoka hajawahi kuikamata. Haleluya, haleluya. Alafu ujue ataondoka kwenye maisha haya, hajawahi kuitwa baba wala mama, hatasikia kwa wenzie, atasikia tu ndoa. Kuna watu wanavaaga mashela na kuvaaga suti, anaitwa Mrs. fulani, Mr. fulani, hatasikia. Wanajiapiza na kula viapo. Kwa Paulo hawakula hawakunywa, kwamba hawatakula hawatakunywa na watatoa sadaka kubwa kubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Oh, Mungu atusaidie sana. Haleluya. Lakini wamekaa vikao, tunaona ndugu wa karibu kabisa wa Yusufu wamekaa karibu kikao. Sauli mfalme wala hakumbuki Daudi aliyomfanyia, anatamani tu amue, anaweka shauri kwa ajili yake. Paulo anawekewa shauri wamuue, tena anawajibu, jamani, kitu gani nilichowakosea? Paulo anasema akawakazia macho. Haleluya. Shida yenu ni nini? Lakini wakaapizana 40, yaani wewe iwe isiwe, tunaingia kwenye mfungo kavu. Haleluya. Tunaingia kwenye mfungo kavu. Oh, Mungu atusaidie sana. Haleluya. Na hawa watu wote hawakujua. Tunaelewa? Hawakujua. Lakini Yako watakusanyana kwa ajili ya watu wangu. Mimi najua kwa sababu najua mwisho tangu mwanzo. Najua mwisho aliyokusudia kwa ajili yake sio mzuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Adui hatuwazii mema. Hatamani kuona unapiga hatua. Hatamani kuona unamiliki chochote. Hatamani kuona unakula hata milo mitatu kwa siku. Kuna watu wamejiapiza nguo mpya kwake, labda ile imevaliwa na mtu mwingine, kwake ndio iwe mpya. Sisi tunaelewana? Yaani nguo mpya kwako sio ya wewe kwenda kununua mwenyewe dukani kwa kupenda. Inakuwa mpya kwako kwa sababu kuna mtu amechoka anakuletea. Kwake amechoka, kwako wewe ni mpya. Lakini kuna watu tu wamekaa wameweka mashauri kwenye maisha yako, wakakuwekea baraza kwamba huyu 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 kwa gharama yoyote, hata kwa kutoa sadaka za damu, tunaelewana, hata kwa kuchinja, tuko tayari kutoa kafara njia panda, tutoe kuku wetu wa shilingi 20,000 ili damu imwagike, ni mradi tu asitoke pale. Lakini Yesu Kristo alijua hayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu Kristo aliyajua hayo. Ndio maana wakati anachukuliwa na kupelekwa kwenye baraza, anasema niko tayari. Nene, andaeni tu mashauri ya kutosha. Yaani andaeni vya kutosha. Sikiliza. Biblia inasema alinyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini alinyamaza? Sasa sijibu. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu unalipa. Haleluya. Kuna vitu unalipa kwenye ulimwengu wa roho. Sitajibu. Niko kwenye mission hapa. Kuna watu watakaounganishwa kwenye kona. Haleluya. Nataka nikaimwage damu yangu, hata wakitoa kafara za namna gani, wakikusanyana, sio 40 tu wasile na kunywa, sio 40 tu, wakutanyike wa mikoa yote, wakutanyike na wandugu wote, wapatane. Sikiliza, wakati Yesu anakamatwa, ukisoma kwenye kitabu cha Injili, kitu ambacho nimejifunza cha ajabu sana, kumbe Herode na Pilato walikuwa wapatani. Haleluya. Walikuwa wapatani, lakini wakati wa baraza la kushauriana Yesu akauawe, walipatana wakawa marafiki. Haleluya. Nikapata kitu cha ajabu, nikasema kumbe watu nao walikuwa wapatani. Haleluya. Kuna mahali watakusanyana, adui wa huko watatafutana kwa ajili yako, watapatana tu. Lakini Bwana anasema si kwa shauri lake, asema Bwana. Haleluya. Yesu akasema nitamwaga damu kulipa. Nakaa kwenye hili baraza na kwenda kumwaga damu Kalvari, ili wakija kuwekwa vikao, watakapokuja kuandaa mashauri wapatane kwa ajili yako. Adui wa mwaka jana na wa mwaka huu na anayekuja mwakani, adui anayekuanzia mabaya kwenye ndoa yako atafute na wa uchumi pia, watakapokutanika pamoja. Lakini utakapoitia damu ya Yesu Kristo itakulipia, maana alikuja ili alipe yote.
Amina.
Haleluya. Usitishwe na vikao vya, acha wakae, wapelekee, hata kama hujui, sikutishe. Tunaelewana? Leo tumekuwa na Wakristo fulani waoga waoga, yaani akikae nimesikia, nimesikia wewe. Haleluya. Acha msikia, usiogope kusema kwao. Acha waseme. Haleluya. Oh, sijui kama nani, sijui aliyeniinukia, anayesema wanaonikalia vikao vya kuniondoa kwenye imani ni baba yangu kabisa. Yaani ndio mama yangu aliyenilea, ndio anayeitisha vikao kunikataza imani. Sikiliza, wewe sio wa kwanza Bwana. Haleluya. Wamekaa, wameandaa, wamekaa kikao, wamefanya Kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha tena ukijua wanakaa kwa ajili yako, kama unakaela wapelekee na soda akakushushia ili mashauri yatoke vizuri, wakaangie na karanga. Haleluya! Kwa wakati mnajadili ni shauri ili mtoke na majibu yaliyonyooka, nimewaletea na kajuisi kabaridi. Haleluya! Maana unajua unayetumaini, unajua unayemwamini hakupita kwa bahati mbaya Yesu kwenye mabaraza na vikao. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Nani wa kuweza kukuondoa kwenye upendo wa Kristo kama Yusufu ni ndugu zake mwenyewe eh? Sikiliza, ndugu wa Yusufu walipokaa shauri, walipokuwa anakuja kwa walikaa shauri tumuue, si ndio? Lakini Bwana akatokeza msaada, si ndio? Kwa Ruben hakuuawa, akapona, akadondokea Misri, akakaa gerezani, akaenda kuwa waziri mkuu. Mwisho wa siku akaja kufanyika msaada. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wale ambao mwanzo walimkataa, kwa Daudi vivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa watumishi wengi mbalimbali, sikiliza, naomba nikwambie mpendwa, acha wakusanyike, acha waandae mashauri ya kutosha, lakini Bwana hatakuacha, atatokeza msaada kwa ajili yako. Kuna watu Bwana atawainua kwa ajili yako. Kuna watu Bwana atawainua kwa ajili yako. Bwana anamuinua Jonathan, mtoto wa Sauli mwenyewe, kufanyika msaada kwa Daudi. Mtu baki kabisa. Biblia inasema kitabu cha Zaburi kwamba ijapokuwa makumi elfu wataanguka ubavuni mwako, naam maelfu, hata hapo hatutaogopa wala kutahayari. Bwana Yesu asifiwe sana.